Asante sana Global TV kutoka Tanzania. Mtanzania Kema Salum anayeshtakiwa hapa nchini Uingereza kwa kosa la kumdunga visu mke wake Bi Leyla Mtumwa sehemu kadhaa za mwili wake na kumpotezea maisha miezi michache iliyopita hapa jijini London, imeanza kunguruma tena hii leo katika mahakama ya Old Bailey iliyopo London saa 3:30 asubuhi hii. Mtanzania huyo aliyewekwa rumande tangu baada ya mauaji hayo akisubiria ushahidi kamili wa kesi hiyo kukamilika. Mama wa marehemu Bi Leyla Mtumwa, Bi Hidaya, tayari taratibu zote zimekamilika za kupata hati yake ya kusafiria kutoka Arusha, Tanzania kuja kusikiliza kesi ya mtoto wake huyo. Bi Hidaya anatarajiwa kutinga jijini London hapo kesho. Nikiripoti kutoka hapa Uingereza, mimi ni mwanaripoti wako Amuri Musema wa Global TV.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.